لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Ndugu zangu katika imani, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walizifahamu aya za Allah na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayohimiza watu kutoa mali zao, na wakawa wakweli katika jambo hilo, wakatoa mali zao. La yakhafuna alfaqra, hawaogopi ufakiri, kwa sababu wanajua wanatoa kwa ajili ya Allah ambaye ni Al-Ghaniyu, ni tajiri, ni mkwasi, anawapa waja wake Allah na wala hakipungui chochote katika ufalme wake. Kwa hiyo hawakuogopa masahaba kutoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza vita vya Tabuk, kisha akatangaza wale wenye uwezo wawasaidie wasiokuwa na uwezo. Abu Bakari Siddiq akaja na mali yake yote, akatoa mali yake yote kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuliandaa jeshi kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Mtume anamuuliza Abu Bakar, umewaachia nini watu wako nyumbani? Abu Bakar yasema, nimewaachia Allah na mtume wake. Akaja Umar ibn al-Khattab, fa anfaqa binisfi malih, akatoa nusu ya mali yake, nusu ya mali yake akaitoa kwa ajili ya Allah. Mtume anamuuliza Umar, umewaachia nini watu wako? Asema, nimewaachia nusu ya kile nilichokileta, kwa maana nusu nimeleta huku na nusu nimebakisha kwa wao. Na wakaja masahaba wengine wakatoa mali nyingi, akina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akina Talha ibn Ubaidillah, akina Abdurrahman ibn Auf na wengine, akina Asim ibn Adi. Asim ibn Adi alitoa makapu 900 ya tende, alitoa 90 wasqan, makapu 90 ya tende. Waski moja inabeba takriban kilo 60, 60 mara 90 ndiyo aliyoitoa Asim ibn Adi. Anaitoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya mujahidun fi sabilillah. Uthman ibn Affan, wama adraka ma Uthman ibn Affan, rajulun sakhaun kana yastahi minhu almalaika. Uthman ibn Affan akatoa ngamia 300 waliokamilika na silaha zake na matandiko yake na kila kitu chake ambacho mujahid fi sabilillah anamtumia kwa ajili ya kwenda jihad. Lakini si hivyo tu, akatoa mali yake. Hakuna aliyetoa mali siku hiyo kama Uthman ibn Affan, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, hakitomdhuru chochote Uthmani kwa kile alichokifanya siku ya leo. Uthmani hatodhuriwa na kitu chochote kile baada ya siku ya leo. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Hao ndio wanaume ambao walikuwa wakweli katika yale ambayo wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Aina nahnu wa haulai sakhaun, tuko wapi sisi na amali za masahaba waliokuwa wakitoa mali zao? Wako wapi leo mfano wa watu wa Abu Bakar Siddiq? Wako wapi mfano wa watu kama Uthman ibn Affan? Watu wamekuwa mabakhili, wanaogopea ubakhili, wanaogopea ufakiri, wamekuwa wachoyo, hawatoi mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti ya Waislamu ukiona ni dhaifu, kama ambavyo kana kwamba watu hawaswali. Misikiti imetelekezwa, haifanyiwi khidma yoyote. Madaris za Waislamu ukiziona unasikitika, kana kwamba si madaris za Waislamu, kana kwamba hakusomeshwi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Waislamu wapo na mali wanazo, lakini ni mabakhili, hawatoi mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utatoa kwenye nini wewe Muislamu mali yako kama huitoi kwa ajili ya Allah, kama hutoi mali yako kwa ajili ya kuendesha mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaitoa kwenye nini? Hivi unadhani ukitoa kwenye mambo mengine ya kipuzi yasiyokuwa dini ya Allah ndio utafanikiwa? Hakuna utakachopata zaidi ya hasara. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, vile mlivyo navyo mifukoni mwenu na kwenye majumba yenu na kwenye akaunti zenu, hayo yote ni yenye kumalizika. Mkifa nyinyi na habari zake zimekwisha kwenu, lakini yale mnayoyatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo yenye kubaki, na hayo ndiyo ambayo yatawanufaisha nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kitu chengine. Si ubakhili katika mali. Ubakhili katika mali haukunufaishi, bali utakupa majuto mbele ya Allah na hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tunatakiwa tubadilike. Mwenye kingi atoe kulingana na nafasi yake, na pia mwenye kichache naye atoe kulingana na nafasi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kuendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti ijengwe, misikiti mikubwa mizuri ijengwe, tusijenge visikiti vidogo, watu wa 10, 15 msikiti ushajaa, wakati Waislamu wana uwezo wa kujenga misikiti zaidi ya hivyo. Madarisi zijengwe, watoto wasome Qur'an, wasome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wasaidiwe, wapewe mali mashekhe wasomeshe dini ya Allah wakiwa na utulivu. Maustadhi walipwe. Lakini leo Waislamu wanapeleka watoto wa madrasa, hata ada ya madrasa hawalipi, shilingi 2000, kisha wanakaa wanasema maustadhi. Hawa maustadhi wanapenda pesa hawa, maustadhi wanapenda pesa hawa. Lakini kwenye mambo yao, kwenye maharusi yao, kwenye masherehe yao, kwenye kadha wa kadha na mambo mengine ya kipumbavu, watu wanatoa mali wala yubalun, wala hawajali, bali wanashindana katika mambo hayo. Ndugu zangu katika imani, na wahusia na kuwanasihi kama ambavyo nainasihi nafsi yangu na kuihusia nafsi yangu, turudini nyuma, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mali alizotupa Allah tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hautanyanyuka unyayo wa mtu yoyote siku ya Kiyama hatta yusala an malihi, mpaka ulizwe kuhusiana na mali yake, ameichuma vipi na ameitumia vipi. Kwa hiyo fa'iddu lis-su'ali jawaba walyakun aljawabu sawaba. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.